CHUM TV, Furaha Kiganjani.
Kwa miaka mingi wananchi wa kijiji cha Kizimkazi, Mtende na Makunduchi walikuwa wakipata usumbufu mkubwa wa miundombinu ya barabara, ambapo kwa sasa mwarobaini wa tatizo hilo laelekea kupatiwa ufumbuzi. Hapa baadhi ya wananchi wa vijiji hivyo wametoa shukrani zao kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa uamuzi wa kutaka kuijenga barabara hiyo kwa kiwango cha lami, kwani kukamilika kwake kutasaidia kurahisisha shughuli za kijamii, kiuchumi na kimaendeleo kati ya wakazi wa Kizimkazi, Mtende na Makunduchi.
Siku ya leo ya makabidhiano ya ujenzi wa barabara tumelifurahia sana, hususan kwa wilaya ya Kusini, kwa sababu changamoto hii ipo na inatupa shida, lakini kuanzia leo wana Kusini tunajipa matumaini kwa hii changamoto inaweza kutatuka na kuondoka kabisa.
Fursa hii ya kwamba kuunganishwa barabara hii kupitia Mtende mpaka Makunduchi, kwamba tushazoea kwamba tutapitia Kibuteni kwenda, lakini imekuwa uzuri zaidi kwamba eneo letu ni sehemu ya utalii, kwa hivyo inakuwa vizuri zaidi hata maeneo ya pwani tukapata urahisi wa kufika Makunduchi kwa urahisi zaidi.
Furahi sana kupata muendelezaji wa barabara, maana tukenda sasa hivi tulikuwa tunakwenda kwa miguu, tutapata kwenda kwa vyombo kwa urahisi. Tumefurahi sana.
Akizungumza katika ufunguzi wa ujenzi wa barabara hiyo uliozinduliwa na Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja, Hamida Musa Khamis, Mkurugenzi mtendaji wa Wakala wa Barabara Zanzibar, Mhandisi Cosmas Masolwa, amesema mradi huo ni miongoni mwa kilomita 277.7 zinazojengwa Unguja na Pemba ambazo zinajumuisha kilomita 10 za barabara ya Kizimkazi, Mtende na Makunduchi, na ujenzi huo utakamilika kwa kipindi cha miezi 8.
Lakini napita hapa Mikunguni alafu inakwenda Tende kwenye tanki la maji, kwa mtu anaweza akazunguka hivi. Lakini barabara hii ina potential kubwa sana, kwa sababu huku kuna wawekezaji, itafungua fursa kwa wawekezaji. Sasa kuna hoteli mbili tatu, lakini tunaamini zitaongezeka, na lengo la serikali ni kwamba tuwe na investors wengi na kuongeza utalii na pato la nchi, lakini wananchi nao watafaidika. Leo ndio tumeleta kwa ajili ya kuzindua mradi. Barabara hii ina urefu wa kilomita 10 na itajengwa kwa kiwango cha lami, na gharama ya mradi huu ni kama dola milioni 7. Dola milioni 7 ukigeuza kwa Tanzania unazidisha kama 2500, utapata hilo jawabu.
Na hapa mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Hamida Musa Khamis akatoa maombi yake kwa wananchi wa vijiji hivyo.
Tunaona ni kwa jinsi gani ujenzi wa barabara za kisasa zenye viwango vya kimataifa zimeanza kujengwa na sote tumeanza kuzitumia, pamoja na kwamba uzinduzi rasmi hatujafanya. Haya yote ni kuonyesha kwamba serikali hii ina dhamira ya dhati kabisa ya kuleta maendeleo kwa wananchi wake. Lakini kama hiyo haitoshi, kuna barabara ambazo zimeanza. Kuna barabara hii kubwa ya Makunduchi Tunguu, na yenyewe ipo katika utaratibu, wakati wowote tunaenda kuanza kutekeleza. Lakini hii iliyopo hapa tulipo, ambayo leo ujenzi wake unaenda kuanza, ni barabara muhimu sana ya kuwaunganisha wananchi kutoka Mtende, Makunduchi na Kizimkazi. Ni barabara ambayo wananchi hao wa kupitia wawakilishi wao na wabunge walikuwa wakiililia sana. Tunashukuru jitihada zenu za kuwasemea kwenye vyombo vya sheria na hatimaye wizara ikaweka kwenye mpango kazi, na leo hii tunakabidhiwa wakandarasi ili hili liweze kuanza. Tunakushukuru sana mwakilishi na mbunge kwa jitihada hizi ambazo mmezifanya za kuwasemea wananchi wa eneo hili. Tunafahamu ukanda wetu huu wa kusini sasa hivi tuna biashara kubwa za utalii. Utalii pasipo na miundombinu bora ya barabara inakuwa na kikwazo. Lakini sasa hivi watalii wanaokuja kwenye mkoa wetu wanapita kwenye barabara nzuri na wanapita kwenye maeneo yetu yote. Kwa maana hiyo pia inafunua fursa zingine kwa wananchi wa mkoa huu katika kuhakikisha kwamba wanajipatia riziki zilizo za halali katika maeneo ambayo wanafikiwa na wanaweza Kufika kwenye masoko kwa mujibu wa biashara wanazozifanya. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, lakini pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu ujenzi wa barabara kubwa inayotoka Tunguu Makunduchi ni ujenzi ambao unajengwa kwa mashirikiano ya serikali zetu zote mbili kuhakikisha kwamba maendeleo katika mkoa wa Kusini yanapatikana vizuri kama ilivyo kwenye mikoa mingine. Kusini oye! Lakini niwaombe sana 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 tuone hiki ambacho tayari tumekifanya kinatunzwa, na ndio maana tunapojenga hizi barabara tunaeleza gharama. Injinia hapa angetutajia gharama za ujenzi wa barabara hii ambayo leo tunakabidhiana ujenzi wake ni kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo sote tuna wajibu wa kuzitunza barabara hizi wakati zinapoanza kujengwa na mara baada ya kukamilika kwake. Kuna tabia ambazo zinajitokeza wenzetu wanapoanza kujenga hizi barabara. Niwaombe sana wananchi wa ukanda huu wa Kizimkazi, Mtende hadi kufikia Makunduchi, tuwape mashirikiano ya kutosha wakandarasi wetu hawa. Yapo mambo yanaweza yakajitokeza huko, basi tuwajibike kupitia taasisi zinazohusika. Masheha wapo, ofisi ya mkuu wa wilaya ipo, ofisi ya mkuu wa mkoa ipo. Tufanye mawasiliano ya mara kwa mara endapo kutajitokeza changamoto zozote wakati wenzetu hawa wanaendelea na ujenzi.
Na hii ndiyo ahadi ya mwakilishi wa jimbo la Makunduchi Dr. Haruna Ali Suleiman kwa wakandarasi wa ujenzi wa mradi huo.
Na inamalizikia Makunduchi yenyewe. Kwa hivyo kutakuwa na mzunguko wa barabara moja kwa moja kutoka Kizimkazi, Mtende hadi Makunduchi, na Makunduchi inakwenda moja kwa moja hadi kuelekea maeneo ya mjini. Hii ni hatua kubwa, na ni imani yangu kwamba tukijaliwa wananchi watafaidika na maendeleo haya. Barabara zinapokuja, shughuli za kilimo zinaimarika na maendeleo mbalimbali ya kiutalii nayo yanaimarika. Kwa hivyo ni hatua nzuri ya kupongezwa, na sisi tunasema tunashukuru sana kwa msaada huu tuliopata na serikali yetu ya Mapinduzi Zanzibar, na tunahakikisha kwamba sisi wananchi tulioko huku tunatoa mashirikiano yetu ya dhati kuhakikisha kwamba mradi huu unafanikiwa sana.
Jumla ya urefu kilomita 10 za barabara hiyo inayotoka Kizimkazi, Mtende na Makunduchi inatarajiwa kuanza kujengwa na kampuni ya China ya SEC kwa lengo la kuwapunguzia usumbufu wa kuzunguka masafa marefu wananchi wa maeneo hayo. Hii ni CHUM TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ni mimi Latifa Mohamed.